Mganga, mbona hapa unaelekea wapi?
Hapa tulikuwa tunakungoja wewe.
Na ningoja mimi kivipi yani?
Unatakiwa kuungana na sisi kwa sababu Kisumu yote hii wamebaki watu wawili, wewe na mchungaji. Wewe unatakiwa kuwa kwenye ulimwengu wetu ili tukammalize mchungaji.
Sasa niwe kwenye ulimwengu wenu wakati wewe ulitoa ahadi kwamba utaisaidia Kisumu?
Ewa, unakumbuka vizuri. Hivyo basi kwenye hii Kisumu tunatakiwa kuishi kwenye ulimwengu wetu, na wewe unatakiwa kuwa mmoja wetu na kummaliza mchungaji ili tuishi kwa pamoja.
Hapana, mimi siwezi kuwa mmoja wenu na siwezi kufanya hiyo kazi mnayotaka nyinyi. Na hawa kina nani?
Hao unaowaona hapa ndio wenzangu.
Mtukula,
Umenijuaje jina langu?
hilo sio swali la kuniuliza. Swali la kuuliza ni kwamba tunafanyaje kazi kuangamiza Kisumu. Kwa hiyo nimekuja hapa kukwambia inabidi ungane na sisi kwenda kumaliza mchungaji.
Ah, siwezi kummaliza mchungaji kabisa. Na hilo swala sitolifanya.
Hivi mnamsikia?
Msikia?
Unasemaje?
Siwezi kulifanya hilo swala la kumuua mchungaji nikampoteza. Nimekwambieni siwezi kabisa.
Ah. Mganga, unaona kinachoendelea?
Naona vizuri.
Binti Nyoka.
Ndiyo mkuu.
Mfate awe mwanafamilia.
Mkuu, nimemaliza kazi yako kama ulivyoniagiza.
Nakusikiliza mkuu.
Safi, kaa hapo. Naona vitu vina taradadi sana. Hii nguvu yote ni kwenda kumaliza mchungaji kwenye mlima wake. Twendeni.
Nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru imetuangaza, nguvu ya nuru imetuangaza. Wale wabaya majini leo wanajiliwaza, wale wabaya majini. Oh,
Mchungaji yuko wapi? Mchungaji unajificha? Si una nguvu ya nuru? Njoo tupambane. Njoo ikomboe Kisumu kama unavyotaka. Sio kujificha. Huu mlima si wa kwako. Huu mlima ndio unaomwabudu Mungu. Huu hapa. Njoo. Njoo tuoneshane hapa. Kati ya Mungu wako na Mungu wangu nani ana nguvu? Mchungaji gani wewe? Una nguvu gani za kujificha? Nguvu ni za kupambana. Sijui yuko wapi mchungaji? Ningemkamata, ningemuonyesha mimi ni nani. Pengine tu kama umesahau, mimi ndiye Nabii Otimbi, nabii nayeaminika Kisumu. Naweza nikafanya chochote ambacho nakitaka kwa nguvu ya Mungu wetu sisi. Na hii Kisumu ni ya kukaa sisi majini, sio nyie takataka. Njoo sasa tupambane. Njoo mchungaji, njoo. Weka toto, umefuata nini hapa? Na baba yako yuko wapi?
Hamna kumuua baba.
Ah, baba yako lazima tumuue. Baba yako ametaka vita na sisi.
Tulimpa ofa, tulimwambia aondoke Kisumu, hakutaka. Kwa hiyo tunamuua, na sasa hivi tupo kikosi kamili, tunamtaka baba yako tumwangamize. Na nashangaa kwa nini uko hapa? Wewe ilibidi na wewe tukumalize. Sasa sikiza, nitaanza kumuua baba yako, alafu wewe na kuweka kipolo na kumaliza, kwa sababu wewe unaleta jeuri ya kuja duniani. Tulikuweka kule ukae, sio uje utembee tembee huku. Sijui unanielewa?
Mtashinda, hamtamuua.
Ah, niambie baba yako yuko wapi?
Hamtoweza kwa sababu nimekuja kumsaidia baba.
Kumbe baba yako yuko wapi?
Yuko kanisani anasali.
Amefunguliwa kanisa, si ndio? Sasa mimi sijali, tunamfuata kanisani kule kule, tunammaliza. Baada ya yeye unafuata wewe.
Nguvu ya nuru ipo na yeye.
Unajeuri sana, utaona.
Siku zenu za mwisho zimeshafika, hamtoweza.
Ushindani umetokea, mwanga unafifia, kiza kinakolea. Tumapotea, wapi tunaelekea? Nuru bila kukolea, kizazi kinapotea.
We mtoto, unafanya nini hapa afu upo peke yako? Poli kubwa kama hili.
Ondoka ukusije.
Eti ondoka. Hivi unajua mimi nimetoka wapi? Nimetoka huko, nimekuja huku, mimi ni mwanachuo. Nimekuja kufanya utafiti. Na ninahitaji nijulikane katika dunia nzima. Kwa ajili gani binadamu huko anabadilika anakuwa nyoka? Nahitaji nijue. Afu unaniambia ondoka. Kirahisi tu niondoke.
Hamna cha kuona kuondoka.
Ondoka. Nisikilize wewe mtoto. Sijui babako sijui kakutelekeza hapo, sijui kakuacha, sijui mamako. Hebu nenda kwenu. Mimi naingia sasa katika hiki kijiji, utanifanya nini?
Nimekuja kukusaidia, ondoka. Ni hatari, utapotea.
Ninaingia sasa. Afu tuone. Mbona unataka kunitishatisha, unaanza kuniletea tena sikuelewi wewe mtoto. Vipi?
Nimekwambia ondoka kwa mara ya mwisho.
Hiki nini? Sijampata na kitu kama hiki. Hiki kitu gani? Yaani nimetoka kote huko nakuja huko unaniambia uzuie. Yaani hapa na hapa tu napita.
Binadamu wengine tunasaidia hataki kusaidika, bora alivyoondoka, maana yeye angepotea kabisa. Nguvu ya nuru inamsaidia. Hapa nitakuwa sana nikamsaidie babangu.
Ushindani umetokea, mwanga unafifia, kiza kinakolea.
Hapa si kwa mchungaji hapa.
Tumapotea, wapi tunaelekea? Nuru bila kukolea, kizazi kinapotea.
Siku zako zimeisha mchungaji.
Kizazi kinapotea.
Wewe katoto una shida gani? Na nilikwambiaje?
Hapa nyumbani kwa babangu. Hawezi ukamfanya babangu chochote.
Wewe una hakika siwezi? Leo utashuhudia. Yaani leo atapatikana tu baba yako. Sasa si ana nguvu za nuru, kwa nini anajificha? Nakuuliza mara nyingine, baba yako yuko wapi?
Wewe bwana sio mwelewa, nilikwambia yuko wapi?
Yaani wewe katoto, usisababishe nikabadilisha mpango. Malengo yetu ni kumuua kwanza mchungaji, alafu tafata wewe. Usisababishe nianze wewe alafu nimfuate mchungaji.
Hamwezi, kwa sababu nguvu ya nuru ipo na sisi.
Nguvu gani ya nuru kwa kujificha? Baba yako yuko wapi sasa? Kama ni kanisani namfuata nammaliza, alafu tutaona hiyo nguvu yenu ya nuru iko wapi. Alafu wewe huna nguvu za kukupa jeuri. Kama baba yako tunammaliza, wewe unatushinda nini? Wewe bado ni mtoto, utabaki kuwa mtoto.
Utaona nguvu ya giza na nuru ipi itashinda.
Aha. Basi tutaona. Na ni leo leo. Naanza na baba yako.
Hamtaweza hata kidogo.
Je, mchungaji ni namna wewe? Yaani utakuwa wapi? Unajificha? Wewe si una nguvu ya nuru. Lazima nijue uko wapi. Lazima utapatikana. Mchungaji uko wapi? Ina maana nguvu za nuru ni za kujificha kama mtoto. Sikutegemea wachungaji wote mko hivi. Kwa nini hampendi ushindani? Tushindane, yani tuoneshane nani ana uwezo. KISUMU ni ndogo sana. Uko wapi mchungaji? Ujue nataka tuoneshane nani anaweza. Hii vita ifike mwisho. Hii vita ifike mwisho. Kila siku tunakimbizana tu. Tumalize basi. Tuyamalize. Unanichelewesha sana kuichukua KISUMU mchungaji. Sasa sijui utakuwa umehama au utakuwa umeenda wapi? Nitahangaika sana kukutafuta mchungaji. Wakuu, naombeni uwezo nijue wapi mchungaji yupo. Nyumbani nimemkosa, kanisani hayupo, wala si mlimani anapoendaga kusali. Wakuu, niambie yuko wapi, mnionyeshe. Mchungaji umekwisha, umekwisha. Nimeshaona ulipo, nisubiri hapo hapo.
Nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru imetuangaza, nguvu ya nuru.
Naona mmefika. Sasa jambo letu ni moja tu, tunaenda kumwangamiza mchungaji. Na mnajua kabisa tumemtafuta kwa muda mrefu, tumemkosa, lakini uwezo wangu ni mkubwa sana, nimeweza kujua wapi alipo. Lile eneo ambalo tulitoka muda ule ndio yupo pale anasali. Kwa hiyo tunaenda wote pale ili tumwangamize. Bila kusahau yule binti yake ana nguvu. Kwa hiyo tutaanza kumwangamiza babake, halafu tutafata binti yake. Na kwa sasa hii KISUMU ni ya kwetu, tunaweza kufanya jambo ambalo tunalitaka. Ili kuthibitisha hilo, ngoja niongeze nguvu kazi ili tukamalize baba yake, tubaki huru. Au mnasemaje ndugu zangu? Tayari mnaona tumeshaongeza watu.
Kila nyoka hapa ana sumu yake. Kwa hiyo tukimshambulia mchungaji tunammaliza. Majoka mawili yakimng'ata tu tumemaliza. Sasa tuko kibao hivi, tutashindwa eh? Sasa kwa wingi wetu wote, naomba tuongozane mlimani tukammalize.
Umekuwa ukilia moyoni, usiku mrefu haumalizi, maneno yao yanakuchoma, lakini bado unainuka. Usikate tamaa, usivunjike. Haya unayopitia ni njia ya kuondoa mabaya.
Pengine tulitenda dhambi ambazo hazistahili mikononi mwako. Pengine ni adhabu ambayo unatupa wana Kisumu. Pengine changamoto na shida tunazozipitia yote ni kwa sababu tumekuasi, au kosa la mtu mmoja ambaye imesababisha Kisumu yote iangamie, teketee. Mfalme ajabu,
Marafiki wanakusema, jipe moyo.
wanakuja kuiangamiza yote Kisumu yetu. Mungu, naomba tutetee, utuongoze, tupe nguvu zako na rehema zako. Tusamee sisi waja zako, maana tu wengine tumekukosea mfalme ajabu kwa kunena na kwa kuwaza, lakini bado wewe unatupenda, unatujali mfalme ajabu. Usituache wana Kisumu tunayoteketea, usiachie Kisumu mfalme ajabu. Nenda kuharibu mipango yote ya ibilisi shetani, nenda kuiharibu ile yote mipango ya majini, majoka, nenda kuiharibu na kuiteketeza. Na achia moto wako wenye nguvu, na achia moto wako wenye nguvu, na achia damu yako takatifu, nenda kuachia damu yako yenye takatifu, na achia moto wako wenye nguvu, na achia damu yako ipate kushuka, na vunja kila ngome, na haribu kila ngome zote, na haribu kila yote mipango yao, mipango ya ibilisi shetani, na ienda kuiharibu mipango ya majini, nenda kuiharibu mipango yote ya manyoka, nenda kuiharibu, bali naachia ukombozi mahali hapa, naachia ukombozi katika Kisumu, bali nenda kuzivunja zile zote anga, na haribu yote anga ile yote uzinzi, na haribu yote ile anga, anga yote la giza, nenda kuriarika na kuharibu, bali naachia anga lako lenye nuru, naachia anga lako lenye nguvu, naachia anga lako lenye nguvu, naachia anga lako lenye utukufu, bali naachia kila nguvu zote za giza, nenda kuzisota kuzimu, bali naachia moto wako, moto wenye nguvu, naachia moto mahali hapa, naachia moto katika Kisumu yetu, naachia damu yako yenye nguvu na ushindi, mfalme ajabu. Usituache wanao tuangamie, usituache sisi tuangamie, bali tunaachia ukombozi Kisumu hapa, naachia ukombozi, naachia moto, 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 moto.
Jipe moyo, ndugu zako wamejitenga, marafiki wanakusema, jipe moyo. Mungu anakuandalia kesho yako kabla ya mema mabaya